Na huku sherehe za tohara zikiwa zinaendelea kushika kasi katika ukanda wa Bonde la Ufa, baadhi ya viongozi wa kidini wametoa wito kwa wazazi na walezi kuwatahiri wana wao kwa njia ya kikanisa siku za usoni na kuacha mila zilizopitwa na wakati ili kujiepusha na madhara yanayosababishwa na ngariba wasiokuwa na ujuzi wa kutosha. Wakizungumza kwenye hafla ya kusherehekea vijana zaidi ya 40 waliopashwa tohara katika kijiji cha Mondoyet katika kaunti ya Bomet, wadau mbalimbali wamesisitiza kwamba usalama wa wana wao upo kanisani na hospitali kwa kuwa madaktari waliohitimu kwenye tajriba hiyo wanahusishwa kikamilifu katika kutahiri watoto.
Koik okwek kora cheomi records.
Niliamua mtoto wangu atairi katika nini ya kikanisa. Alafu kwa sababu ya kitambo kidogo tulikuwa tunaangalia, kulikuwa na changamoto mingi sana ambazo sisi watu wa rika katikati hatuwezani, tumeangalia tu watoto wanakuwa na usalama, wanakuwa na health mzuri katika wakienda katika nje ya kikanisa. Kwa sababu hapo kitambo hata tukiangalia katika kaunti zingine hapo juzi tuliangalia watoto wengine walienda jandoni lakini hawakurudi kwa sababu ya mambo mateso mmoja mmoja mbili hapa na pale.
That during those days, when we used to go on the cultural tradition and this one of Christianity, we find that this one is better because this one involves moral values, Christian values.
Wanawake wanaokeketa wasichana kutoka maeneo ya Samburu ya Kati.